Mamakanituma? Okay, kumbe mnaelewa eh? Haya, sasa nani ashakusikia mabadiliko ya tabia nchi hapa? Kweli mmesikia? Mmesikia wapi? Kwenye taarifa habari? Kumbe mnaangalia taarifa habari eh? Hongereni sana. Sasa nini maana mabadiliko ya tabia nchi? Mabadiliko ya muda mrefu ya hali joto au mvua pamoja na hali ya hewa ya kawaida ya eneo fulani. Mara nyingi huwa inaanzia kuanzia miaka 10 na kuendelea. Kwa mfano, mkoa wa Pwani mvua tunapataga kuanzia mwezi wa 3 mpaka ngapi? Wa 5. Ndo hali yetu ambayo tumezoea mvua kuanzia mwezi wa 3 mpaka ngapi? Lakini ukiangalia toka mwaka jana mvua si zinanyesha? Si muona jinsi mabadiliko ya tabia nchi yalivyotokea? Mvua toka mwaka jana zinanyesha mpaka sasa hivi na haziachi. Sasa je, unaweza kujiuliza mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa na nini au yanatokeaje? Mabadiliko ya tabia nchi hutokea pale ambapo kukiwa na ongezeko la gesi joto angani. Hizo gesi joto pamoja na nini? Carbon dioxide, methane, mvuke pamoja na ozoni. Unaweza mkazitaja? Ya kwanza na ozoni. Hizi tunajua hali ya kawaida gesi zipo, si ndio hivyo? Hizi gesi toka zamani zilikuwepo tu na sio kama zina madhara, lakini kutokana na shughuli za kibinadamu zimesababisha ongezeko za hizo gesi, ndio maana tunaona madhara yanatokea. Shughuli za kibinadamu kama zipi ambazo zinasababisha ongezeko za hizo gesi joto au gesi chafu? Ni kama kukata miti, kuchoma misitu, shughuli za viwanda ambazo sizo endelevu, kilimo kisichoendelevu, pia na matumizi mabaya ya nishati. Mnaweza mkataja hizo shughuli ambazo zinapelekea ongezeko la gesi joto angani? Kama nyingine nishati za kupikia kama mkaa na kuni. Wangapi kwao wanatumia mkaa kupikia hapa? Kwa hiyo kumbe hapa karibia wote tunaongoza kwenye nini? Kuchangia mabadiliko ya tabia nchi, si ndio hivyo? Kwa hiyo kitu tunachofanya sio kizuri, na mimi tukitoka hapo tutaenda tutafanyaje? Tutajirekebisha, si ndio hivyo? Sasa je, kuna athari gani za mabadiliko ya tabia nchi? Au viashiria gani ukiviona unajua hapo kuna mabadiliko ya tabia nchi? Wewe umesemaje? Mpigeni makofi jamani. Amesema joto. Joto linakuwa kali au baridi ambayo tofauti na tulioizoea, si ndio hivyo? Kiashiria kingine? Mpigeni makofi. Nyingine? Ukame jamani. Nyie si mmesema mmeona ukame nyinyi? Jua linakuwa kali mpaka ardhi zinakauka. Uongo uongo? Kwa hiyo ashiria nyingine ya mabadiliko ya tabia nchi ni nini? Ukame, si ndio hivyo? Kingine, mlima Kilimanjaro ulivyokuwa zamani sasa hivi ni tofauti. Ukiangalia kule juu barafu limepungua kwa kiasi kikubwa. Na barafu likipungua, si unajua kama umeshika barafu likiwekwa inakuwa ni maji. Sasa yale maji yanatoka milimani yanaenda kwenye maziwa pamoja na bahari. Ndio maana unaona kingo za bahari au kina cha maji cha bahari na maziwa kinaongezeka. Na kikiongezeka madhara yake ni nini? Si kuna watu ambao wanakaa kando za maji? Baharini kuna watu wamejenga kwa pembeni kabisa wanakaa huko. Unafikiri itatokea nini kama pale ambapo kina cha bahari kimejaa? Si maji yataenda kwenye makazi ya watu? Si mbona madhara ya mabadiliko ya tabia nchi? Tumeona hizo athari au viashiria mabadiliko ya tabia nchi, si ndio hivyo? Nani sasa anaweza kumwambia sababu za mabadiliko ya tabia nchi hapa? Akanitajia sababu za mabadiliko ya tabia nchi. Ya kwanza, mpigeni makofi jamani. Kukata miti ovyo. Sababu nyingine, kuchoma misitu. Mpigeni makofi, kumbe mnanielewa. Sababu nyingine, mpigeni makofi jamani. Sababu nyingine sema matumizi ya nishati zisizo salama kama kupikia nini kwa kutumia mkaa kuni, si ndio hivyo eh? Mnaweza mkarudia tena, kupikia nini? Kwa hiyo natumaini tukitoka hapa tutaenda kuambia wazazi wetu matumizi ya nishati ya mkaa au kuni kwa ajili ya kupikia sio mazuri. Yanapelekea nini? Mabadiliko.
Yanapelekea nini? Haya, sababu nyingine ni kilimo kisichoendelevu. Jamani, wangapi kwao wakitaka kulima wanachoma msitu kwanza ndo wanalima? Wangapi? Kumbe pia ni wengi. Kwa hiyo mjitahidi, mkienda nyumbani mnaambia wenzenu kabisa kwamba nini? Kilimo cha kuchoma misitu ili mzazi halime sio kizuri. Kwa sababu gani? Kinapelekea mabadiliko ya tabia nchi. Je, unapata athari gani mabadiliko ya tabia nchi yanavyotokea? Nani anaweza kujaribu? Mpigeni makofi jamani. Athari nyingine, mafuriko jamani. Nini? Mafuriko yakitokea si ndio mnaweza mkafa kama alivyosema hapo mwenzenu. Athari nyingine, ukame. Kwa hiyo kama ukame ukitokea itapelekea nini? Hatutalima, hivyo tutakosa usalama wa chakula. Uongo uongo? Ardhi ikiwa kavu mtu anaweza kalima hapo chini? Si mmeona sasa mabadiliko ya tabia nchi? Nyingine, kupata, mpigeni makofi sana jamani. Kupata magonjwa. Mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha nini? Mlipuko wa magonjwa ambayo hata tukiyazoea hapo zamani. Kwa mfano, wangapi waliumwa red eyes kipindi cha karibuni, macho yalikuwa mekundu yanavimba yanawasha? Wangapi waliumwa? Si mmeona huo ugonjwa mlishawahi kupata hapo mwanzoni? Mmeona mlipuko wa magonjwa. Pia mlipuko wa magonjwa unaweza kutokea pale ambapo vyanzo vya maji vikiasiliwa. Mfano, kama kuna sehemu mnategemea kwa ajili ya maji, labda imetokea mafuriko, maji yakafanya, yametokea mafuriko, maji yakaingia vijidudu, si ndio hivyo? Mnaweza mkapata nini? Magonjwa. Joto likuwa jingi au jua likizidi kiasi, lazima vyanzo vya maji tunavyovitegemea vifanyaje? Vikauke. Athari nyingine, mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha au yana affect au yanaathiri haki zetu za msingi, hasa watoto. Nani anajua haki za msingi za watoto? Nitajie mojawapo. Nyingine, wapigeni makofi. Amesema kupelekwa shuleni, ndio tunasema haki ya elimu, haki ya kupata nini? Kila mtoto ana haki ya kupata nini? Elimu. Huyo amesema mtoto ana haki ya kufanyaje? Ya kulindwa. Haki nyingine, haki ya kusikilizwa, mpigeni makofi. Haki nyingine, kupendwa, mpigeni makofi. Haki nyingine, kula. Aya, mtoto ana haki ya kupata elimu, ana haki ya kupata afya bora, ana haki ya kulindwa na zingine ambazo mfaje mmezitaja. Sasa mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha vipi au yanasababisha nini, yanasababisha vipi nyinyi kukosa haki zenu za msingi? Mfano, haki ya elimu. Mafuriko yanavyotokea au mfano madaraja yanavyobomoka, watu wanaweza wakapita kwenda shuleni. Mafuriko yametokea, nyumba zimeenda na maji na shule zimeenda na maji. Mnaweza kweli mkaenda shuleni? Mmeona mabadiliko ya tabia nchi ambavyo yanaathiri nini? Haki zenu. Haya, wale wangapi wanaenda kuchota maji majumbani kwao, wadada au wakaka? Wapi wanachota maji? Wangapi wanachota maji majumbani kwao? Mfano, vyanzo vya maji vimekauka na chanzo cha maji kipo sehemu ya mbali, si mtu ataenda kuchota maji? Huo muda si bora angekuwa darasani anasoma? Kwa hiyo wadada au watu wengine, watoto wanatumia muda mrefu kutafuta vyanzo vya maji kwa ajili ya mahitaji yao na wanakosa muda wafanyaje wa kuwa shuleni. Sasa je, unaweza ukajiuliza wewe kama mtoto au kama mimi naweza nikafanyaje ili kupambana na hili tatizo la mabadiliko ya tabia nchi? Nani anaweza kujaribu? Mpigeni makofi jamani. Kupanda nini? Kupanda nini? Kupanda nini? Kingine, kutochoma misitu. Mpigeni makofi jamani. Kingine, kupanda nyasi na maua. Umesema kupanda nyasi kwa nini? Kupanda nyasi kunasaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo. Kumbe mnajua eh? Nyingine anasema kutunza vyanzo vya maji. Kivipi jamani? Mfano umeenda chooni, kama maji hutumii, ambao wanatumia mabomba, usifungulie bomba la maji kwa muda mrefu, au unaacha maji yanafanyaje? Yanapotea. Sababu nyingine ni kutumia nishati mbadala. Badala ya kutumia kuni au mkaa kwa ajili ya kupikia, unaweza ukatumia gesi Au mkaa mbadala, tunaita mkaa nini? Ambao unatengenezwa kutumia makaratasi au takataka, si ndio hivyo? Mnajua? Mnajua hicho kitu? Tumesema usafirishaji pia unachangia mabadiliko ya tabia nchi, si ndio hivyo? Mfano wewe kama unaona sehemu ni karibu, unaweza ukatembea kwa miguu au ukatumia baskeli kuliko kutumia nini? Magari. Na kama unatumia magari, utumie usafiri wa nini? Wa jumuiya, si ndio hivyo? Wangapi mnazijua mwendo kasi? Ehe. Mfano kama mmeenda kule mjini, mwendo kasi ule ni usafiri mzuri wa jumuiya, tofauti na mtu ambaye anafanyaje? Anatumia usafiri wake binafsi. Sababu nyingine ambayo inapelekea mabadiliko ya tabia nchi ni nini? Uchafu au takataka. Uchafu huo unaweza kuwa mfumo wa yabisi, maji au gesi, si ndio hivyo? Mfano wa takataka za yabisi kama zipi? Nini? Haya, hizo takataka kwa kiasi kikubwa nataka kuziongelea leo ni takataka za majumbani, hasa mabaki ya nini? Ya chakula. Mabaki ya nini? Wangapi hapa kwao huwa wanatupa chakula? Wangapi wanatupa chakula kikibaki au kikilala? Kwenye mtupi chakula eh? Ni wengi. Jamani, tujitahidi tukiwa majumbani kwetu au tunaambiwa wazazi wetu kwamba nini? Wanapika chakula ambacho kinafanyaje? Kinatosha, kwa sababu kile chakula unavyokitupa, si unakuta siku ya pili kinatoa harufu. Kikioza si kinatoa harufu. Ile harufu ni gesi ambayo ni gesi gani? Methane. Na tumesema moja ya gesi joto ambazo zinapelekea mabadiliko ya tabia nchi ni nini? Ni nini?